Huwezi amini nilichokutana nacho Diana. Ile nafika tu mara pa Juliet huyu hapo yupo mlangoni, tena alikuwa kibarazani na mamake Azam, walikuwa wanazungumza. Alivyoniona tu alikuwa na wasiwasi sana, alishtuka. Sasa mimi nikaanza kujiuliza Juliet kaja kufanya nini? Na kama ni kwa wema, kwa nini aogope hivyo alivyoniona mimi? Kwa nini awe na hofu? Diana, nimejifunza mambo mengi sana kwenye mahusiano yako na Azam. Hakika kuishi na watu ni kazi, inahitaji moyo mpana na kikulacho kingoni mwako. Yaani mimi sijaamini kabisa. Nachojiuliza mimi maswali mengi kichwani mwangu, Juliet kafata nini kwa kina Azam? Kafata nini pale? Juliet alikuwa anatafuta nini huko? Au Juliet ndio mtu anayeniharibia? Nikiwa na Azam tu meseji kibao mara apigie. Tena nikiwa naye tu ndo anafanya hivyo. Huenda anafanya makusudi ili niweze kugombana na Azam wangu. Sasa nimeelewa atakuwa ni huyo huyo wala sio mtu mwingine. Lakini mbona nilikuwa nalia mbele yake, nilimuelezea kila kitu. Mbona hata hakuonekana hata kupepesa macho? Kumbe alikuwa ananinafikia tu pale. Alikuwa anajua kila kitu kinachoendelea. Hakika jamani, watu ni wabaya sana. Juliet ni mtu mshenzi kuliko watu wote duniani. Juliet jamani, ana tamaa mwanamke huyu. Kumbe ana tabia chafu hivyo. Ni huyu huyu, ni yeye kabisa Juliet. Ndio hivyo sasa, mimi mwenyewe hata sikuamini. Lakini shosti, ndio hivyo. Kama ninavyokuambia, kuishi na watu ni kazi. Yaani Juliet ndio maana hata haolewi. Leo yuko na huyu, akiona huku pamekuwa hivi anahamia huku. Yaani yule ni hatari. Sasa utaanza kupambana naye kuhusu Azam wako. Haya, anzeni ligi. Mimi nitakuwa referee tu, nitakuwa tu pembeni na wacheki. Maana ni hatari sana jamani. Yaani mimi siamini amini, lakini ndivyo nimeona live. Lakini da Juliet, hauoni kwamba hili litawagombanisha wewe na Diana? Na kama umeshajua Azam na Diana ni mtu na mpenzi wake, hayo unamng'ang'ania Azam wa nini? Dada, wewe una mchumba wako kabisa Dominic anakupenda. Hebu ifikiria, kaamua kuachana na yule mwanamke anaitwa Mainda kwa ajili yako, kwa sababu Dominic anakupenda sana. Kwa nini wewe tu usiwe na Dominic wako? Hafu Diana mwache na Azam wake, na hata kama wana ugomvi ni wa kwao, we haukuhusu huo ugomvi. Dada, haitakuwa picha nzuri. Eti kisa wewe ulitendwa na Katunzi, ulilizwa na Katunzi na utakuliza watu wengine. Hiyo sio tabia nzuri hata kidogo, na haitakuwa jambo zuri mkaanza kugombania mpenzi mmoja wewe na Diana. Dada, mimi sipendi hiyo tabia. Acha kabisa dada yangu kufanya hivyo. Mdogo wangu, naomba unisikilize. Hapa tunacheza karata. Tuko kwenye game. This is game of love. Yeyote atakayetoboa ndo atakayeolewa na Azam. Akitoboa Diana ataolewa na Azam. Nikitoboa mimi nitaolewa na Azam. Na hata kama akitoboa Diana, sio kwamba mimi nitakuwa nimekosa nafasi kwa Azam, hapana. Tena kuna baadhi ya dini zimeenda mbali kabisa. Zimesema uoe uoe mpaka mara 4 baadhi ya dini. Yaani mwanaume ni ngumu sana kuwa na mwanamke mmoja. Hayupo mwanaume wa mwanaume mmoja hata siku moja. Lakini mwanamke ndo anaweza kukaa na mwanaume mmoja. Umenielewa? Na good news ni kwamba Azam ni Muislamu. Sasa shida iko wapi? Shida iko wapi na kuuliza? Naomba uweke akilini mwako hili, hata kama atakuwa na Diana na mimi nitakuwa pembeni, kwa sababu Azam ni Muislamu, anaruhusiwa kuoa wanawake hata 4.
Kwa hiyo kama ni Muislamu, uliambiwa ataoa tu kila mwanamke anayemtaka eh? Na je kama amejisikia kukaa na mwanamke huyo huyo mmoja? Kama je amejisikia kukaa na mwanamke huyo huyo mmoja akaridhika naye? Kwa taarifa yako sasa, kuoa wanawake wawili, watatu, wanne, huo ni uwezo wa mwanaume wa kuweza kuwahudumia na ni upendo wake yeye. Je, kama asipopenda? Dada, hebu acha kuharibu maisha ya watu. Ishi maisha yako. Badilika basi jamani. Nisikilize mdogo wangu, simwachi ng'oo. Mimi ni nzi, lazima nifie kwenye kidonda. Yeye hajanitamkia kuwa hanipendi. Afu mimi naanzaje kumwacha? Kumwacha hiyo kwio?
Mbona kimya sana hapa? Esther atakuwa wapi? Sijaona hata anakuja kunipokea. Bila shaka hatakuwepo. Sio kawaida yake mke wangu nifike asije kunipokea kabisa, wala hata kunisalimia. Ngoja nikaulize kina Rose. Labda kuna mahali ameenda au kaenda sokoni kufuata mahitaji. Okay, sawa. Wacha nikawaulize.
Haumsikii kakako amekuja huko. Nenda ukampokee, maana si wifi yako hayupo. Fanya lako kampokee kakaako. Nikampokee? Ye kama nani? We mama vipi? Mimi kwani mke wake? Sikiliza mamangu, hapa tumepata gepu. Sasa hapa tumepata nafasi. Nimemwona anafungasha fungasha kabegi hivi kadogo, nahisi anataka kutoka kama sio masaa mawili matatu. Kwa hili gepu mamangu inabidi tulitumie. Inatakiwa tumwache kwanza apate hasira, ajae hasira za kutokupokelewa na mke wake. Baada ya hapo sasa ndio naenda kumjaza maneno. Namwambia tabia ya mke wake anakuwa anamsaliti na mwanaume mwingine. Hapo alipo ameenda kwa mwanaume mwingine na ndio maana hata hapa hayupo. Kwa hiyo mama nikishamjaza maneno naamini ataamini kwa sababu nitamkuta tayari kashajaa. Upo hapo mama? Tukishamjaza tu najua mpango wetu utafanikiwa. Mama, unaonaje hapo? Tutafanikiwa eh? Niambie basi unaonaje? Safi sana. Kumbe binti yangu umekuwa na akili kunizidi hata mimi. Mimi nilikuwa nawaza tu kampokea haraka haraka. Kumbe kweli inabidi tumwache. Hasira zimjae zimjae, utakapoenda kumpampu tu. Ajae kweli. Yaani amini maneno yetu. I say shosti, leo umejua kunifurahisha sana. Umeukosha moyo wangu. Tena ni mbinu ya kivita kabisa, ni mbinu za kikomando za kule Urusi na Ulasha. Wewe utakuwa ni Mrusi wewe, ila sikumbuki tu nilizaa na nani. Nahisi nitakuwa nimezaa na Mlasha. Jamani mwanangu. We ni hatari.
Mama Chiko, Chiko yuko wapi? Unajua amenipigia simu ya kitisho. Hiyo simu imenipa wasiwasi sana. Nahitaji kujua usalama wake.
Mpumbavu sana yule. Kama unataka hadi umfate wewe. Mimi siwezi kabisa upumbavu. Mimi nimeenda, nikamkuta ameshikilia kitanzi anataka kujiua. Nikamwangalia, nikamwambia sasa kwa nini unahangaika na kitanzi? Kwa nini ufe kifo cha kuteseka wakati nyumbani kuna sumu za panya zimejaa tele tena za kutoka Kenya original kabisa. Nikamwambia ukitaka kujiua, wewe chukua sumu ile kali kabisa, kunywa ile tusije tukaanza kuhangaika kukunywesha maziwa sijui upone. Inatakiwa unywe hapo hapo ufe. Sisi tutakachohangaika ni kuwapigia tu polisi waje wafanye uhakiki tuzike basi. Mimi sipendi ujinga ujinga kabisa, na siwezi kukaa na mtoto mpumbavu mjinga asiyejielewa. Siwezi kubembeleza. Yaani kama alitegemea tutambembeleza. Sasa kama anataka kufa, taarifa za nini sasa? Yeye angejinyonga tu. Anampa taarifa nani sasa? Na nimemwambia kabisa siku nyingine akitaka kujinyonga, sijui kujiua, akipata wazo la namna hiyo akutafute wewe na wala sio mimi. Mimi nimeshakuwa na mambo mengi kichwani nayawaza, nianze kumwaza na yeye mtoto mpumbavu mjinga asiyejielewa.
Mama Chiko, unayosema ni ya ukweli hayo? Yaani kweli unawezaje kumruhusu mtoto? Mtoto ameshika kitanzi. Unamwambia kwamba mtafute dawa za panya za Kenya.
Mama Chiku, mbona sikuelewi? Yaani unamruhusu mtoto ajiue? Unawezaje kumwambia maneno makali kama hayo mtoto? Mama Chiku, ina maana haujui kwamba ni mtoto mdogo?
Tena na wewe usinichanganye hapa. Mtoto amekuwa mtoto. Hata mimi nilikuwa mtoto. Na nilikuwa na wazazi wangu walikuwa wananipenda, hata mimi nilikuwa nawapenda. Kwa hiyo Chiku ndio umeona mtoto peke yake. Liangalie lilizee na hema ndevu yake. Sasa kama mtu ametaka kujiua mwenyewe, unataka kumsaidia nini sasa? Ameona maisha hayamfai, anataka akiwahi kifo chake, awahi adhabu yake huko. Mimi mwenyewe nitakufa, wewe utakufa, kama wazazi wangu walikufa. Na mtu unakufa wewe kwa sumu, wewe kwa kunyongwa, wewe usingizini, wewe kwa ajali, lakini lazima ufe. Yeye kaamua kufa mapema. Aya, wewe una shida gani naye sasa? Tena usinisumbue mimi. Kama unataka mpigie simu akupe maelekezo ulipo ukahangaike naye, na wala sio mimi. Yaani eti baba, baba utafikiri mama mdogo, una moyo mwepesi kama mwanamke. Lione li baba. Yaani unanikera mimi, unavokaa unamtetemekea Chiku utafikiri amekuwa nguzo la jiwe. Pumbavu.
Hili la kujiua limeshindikana. Yaani mama ni mshenzi huyu. Mimi nilitegemea akifika atanibembeleza, atanipetipeti. Oh mwanangu, kwa unataka kujiua? Tunakutegemea, tunakupenda sana mtoto wetu, usifanye hivyo. Tuko hapa kwa ajili yako. Kilichotokea sasa. Haya, kwa unataka utumie nguvu nyingi hivyo za kujinyonga, wakati nyumbani sumu zimejaa za panya? Kuna sumu nyingi tu. Kwanza, kwa nini utumie gharama zote hizo? Kwa nini utupe tena gharama? Ukitaka kujiua, jifungie tu chumbani kwako, ujiue taratibu, tutakuta kesho mzoga. Kweli? Hivi kweli ni mzazi wangu jamani? Yaani mama ana roho ngumu huyu. Bora hata angekuja babangu jamani. Lakini alivyokuja huyu tu, imeshindikana kabisa hii mbinu, imeshindikana. Jamani mimi nina mama, kama ni mzazi mimi ninaye. Hili li mama halina mchezo, linaweza likaniacha nikafa kweli. Na mimi bado nayapenda maisha yangu. Hii mbinu ya shosti imeshindikana kabisa, na wala sio mbinu kwangu hii. Hii mbinu hainifai hata kidogo, kwa sababu mimi sina wazazi, nina wanyama tu, tena hawana hata machozi. Acha tu nijirudie nyumbani, hakuna namna. Nikatafute tu mbinu nyingine mbadala. Lakini ya shosti hapana. Naweza nikafa kabisa hivi hivi najiona kisa ujinga wangu. Siwezi kusubutu hata kidogo.